Hello, unaitwa nani?
Ndiyo baba. Naitwa Juma.
Nikuulize, unakuanga na mpango wa kando?
Ah, sasa ni maswali, mbona maswali yako yamekuwa unataka kujua maisha yangu ama umetumwa?
Ah, hapana, ni shirika la utafiti tu hapa nchini Kenya tunafanya utafiti.
Eh, mwafanya utafiti sasa. Utafiti wenu mbona hatujausikia wala hujatangazwa? Maanake mpaka tutangaziwe.
Sasa tukifanya hiyo utafiti wetu ndo tukishapata reports ndio sasa tutatangaza kwa vyombo vya habari.
Sasa bwana, wewe brother, wewe kwanza waitwa nani?
Mi naitwa Sentava kutoka MPT Research Center.
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi ni mtu najitawala mwenyewe, natafuta mwenyewe, sitaki mtu aniingilie. Kwa wewe unanisaidia hapo, unaweza niuliza.
Eh.
Wewe unisaidii na chochote.
Usalama wako si uko katika mikono ya serikali?
Salama sina, hakuna patroli yoyote usiku hapa, nasumbuliwa na waizi.
Sehemu gani ya Kenya iko na wizi? Sema sasa hivi tutume huko serikali saa hii.
Tujibu maswali ndugu yangu, tuko shule hapa sisi, tujibu maswali.
We si ujibu maswali.
Mimi ndo mnatafuta pesa za watu. Wewe umepiga mahali kuna maskini, piga mahali kuna matajiri, hapa hakuna pesa.
Haya, kwani we huko ni kwa maskini?
Sasa wewe wanijua mimi ni nani?
E, sikujui ndo maana nimekuuliza kwanza wewe ni nani?
Nakwambia hapa pesa hakuna ndugu yangu, kubambanya kama vile unavyobambanya wewe.
Hala?
Karibu mahali kwingine.
Wapi huko basi nielekeze.
Sasa nikuelekeze vipi? Wewe mwenyewe tembea uone kwa matajiri ni nani ndugu yangu. Hapa ni kwa nduguyo tu ambaye hana kitu kama wewe.
Eh?
Eh?
Umejuaje sina kitu?
Mimi nishakujua wewe bwana, sisi tumeshatembea ndugu yangu, tumeshayaona maisha.
Kwa hivyo unajua kabisa kabisa mimi sina kitu.
Mimi nakujua wewe ni koni mani, wataka mahela na mimi sina nduguyo.
Jamani, jamani, yani mpaka umeniita jina Conman.
Ah, wewe ni koni ndugu yangu, wewe watafuta kama vile ninavyotafuta mimi, lakini mimi ni mtafutaji mwenzako.
Eh.
Eh.
Ai, sasa wewe kama umejua mimi ni conman, mbona hukukubali haraka haraka nikakukoni hiyo pesa ni haraka haraka, mbona unanipotezea muda?
Swali chako nishakijua.
Ncha wapi kwani?
Atakwenda mwishowe, oh, ataka hivi, ataka hivi. Kuna haja tu nikupotezee muda wako, bahatisha mahali kwingine.
Ai, Wakenya, yani Mkenya akipigiwa simu, eh? Mkenya akipigiwa tu simu na namba ya juu anajuanga tu hao ni maconman. Yani sasa ndio ishakuwa mimi. Ati nimepiga kwa maskini, ningepiga kwa matajiri. Ai. Ai, leo hao watu wa Mombasa.
Halo.
Hello.
Eh.
Hey, mwanaume mzima kama wewe unaanza kuwekea wanaume wenzako mchele bwana. Hizi matabia za Slay Queen ulianza lini?
Yeah?
Mbona yani mwanaume mzima unawekea mwanaume mwenzako mchele bwana? Surely ulianza lini hizi tabia?
Mchele gani?
Haya, kwani hujui? Si juzi juzi akina Brayo amelala hapo, wewe ndio umewawekea mchele, CCTV imekushika ukaanza kuwapora hadi masimu zao.
We unaongea na nani?
Kuwa na adabu bwana. Hustle, hustle bro, acha kuwekea wanaume wenzako mchele bwana, hustle.
Ndugu, hiyo namba umepigia nani?
Hata ukienda kununua, yani hata huyo mtu wa chemistry anakuchukuliaje? Yani juu yani anaona mwanaume anaenda kununua mchele, yani anakuchukuliaje?
Hiyo namba umepigia nani kabla ugombane? Hiyo ni nani umepigia?
Stop those feminist behaviors bwana, hata usitake kujua ni nani.
Nakuuliza.
Eh,
Kuja chini bana. Nakuuliza.
Niulize.
Mimi unajua ni nani umepigia kweli?
Eh, nakujua vizuri.
Nani?
Wewe ni the person of rice mwenye anawekea watu mchele. Mwanaume mzima the person of rice anawekeanga watu mchele. Kwani unadhani sikujui?
Mchele wapi?
Utawala.
Utawala?
Hati Utawala? Kwani wewe uliweka wapi? Uliweka Rongai?
Ndugu yangu mimi niko Kisii.
Bro, hustle, hustle bwana, piga kazi, wacha kuwekea watu mchele bwana.
Ukigombana vile unagombana hivyo na umepiga wrong number, sasa hivyo ni vizuri kweli?
Lazima nigombane kwa sababu si tabia mzuri. Mwanaume mzima kwanza kuwekea wengine mchele alafu ninyamaze tu.
Wrong number, angalia namba kwanza ndio upige, wacha kugombana kabla hata utaangalia ni nani umepigia. Kai.
Ai, yani mimi nitulie tu eh? Mwanaume mzima kama wewe uende kwa baa uchukue mchele uwekee wenzako uanze kuwapora hadi masima, alafu mimi ninyamaze tu?
Yaani sikia ndugu yangu.
Nisikie nini?
Mimi ni Mkisii. Hiyo namba kabla ama kama mtu amekupea wrong number.
Mkisii na unawekea watu mchele, sungeka hata ndizi, sungeka hata ndizi ndio watu washibe.
Yaani nimekuwa Utawala ndugu yangu, ni Nairobi.
Kwani ulifly basi kama huku hujaingia Nairobi, kwani ulifly juu juu uka Hello? Hello? Hey, Utawala. Eh? Thanks for watching guys, thanks for supporting Mazee, we love you guys. Hello?
Yes.
Habari yako?
Poa.
Nani si sasa si uniletee tu hiyo simu yangu pamoja na hiyo kibeti yangu hapa kwa police station.
Ati?
Nasema si uniletee hiyo simu yangu pamoja na hiyo kibeti yangu hapa kwa police station.
Simu gani?
Yenye ulichukua Saturday, wacha kuuliza maswali mingi, si unanijua mwenye unaongea na yeye.
Who am I talking to?
Ni Sentava, tulikuwa na wewe on Saturday kwa pub pale Mlimani.
On Saturday?
Yes.
The hell are you?
Hey, don't shout at me young girl. Surely usinishautie please.
I'm shouting at you. Who the hell are you?
Uache maswali mingi nani? Unajua unanikasirisha, unajua unanikasirisha.
I don't care. Who the hell are you? Unajua mimi ni nani?
Yes.
Unajua mimi ni nani?
Sisi wewe ni ule temu tulikuwa na wewe pale kwa pub Milimani, ukaniekea mchele, ukachukua wallet yangu na simu. Mimi sitaki story mingi, nipe tu simu yangu na wallet, tuache hii maneno.
Such a bloody person.
Oh, sasa umeanza kutusing me. You are tusing me, si ndio? Umeanza kunitusi.
Yeah.
Na nani?
Unajua unaongea na nani?
Yes, najua mwenye naongea na yeye bwana.
Na unaongea na nani?
Naongea na dem aliniibia.
Unaongea na nani?
Nani, kama uko na kisirani yako, uacha kunitusi bwana. Unajua niko kwa polisi, nitaambia mapolisi wakuje wachukue hiyo simu.
I pay my own bills. Stop calling my number, please. Stop calling my number. Unasikia?
Mimi naitwa Sentava na kuprank.
Kwenda huko. Ah, naitwa Nicole.
Sawa sawa Nicole, poa poa. Guys, thanks for watching maze, tunawapenda sana. Halo.
Hello.
Mambo.
Poa.
Hey, hapana. Hii tabia ati msaa akilewa ndio unasepa na change yake, hii yangu nayo utanipatia leo.
Mimi nimekaa na change yako.
Mazee ndo naamka saa hii ndo nakumbuka jana I had 10,000 bana na sijarudishiwa change. Yaani ndo nashangaa kulienda aje.
Wapi?
Eh?
Wapi?
I was there on Saturday. I had a blue jacket hivi.
Ai, ukakunywa nini?
Eh?
Ukakunywa?
Nilikunywa JD.
Nani alikuserve?
You there. Hadi nikakuomba namba nikidhani we ni msichana mrembo hivi we can vibe, lakini kumbe we ni mwizi. You are a thief.
Ai, hapana.
You stole from me my sister and you have to return it.
Mimi?
Almost 6,000 na hata sizioni.
Au, you did?
Eh.
Kumbuka hata ni nani? Ulikuwa unakunywa Red Bull.
Ehe, kumbe unanikumbuka na unaenda kusema ati oh sikujui sikujui. Bring my money sasa.
Aya.
Unajua mtu anasema kama ako na shida kama ni rent, I can pay for you. Any bill for you I can pay for you. Lakini kuja kuniibia zi.
Ulikuja ukanunua, mimi hata sikukuserve. Kenya ulikuja ukanunua kwa counter, ulinunua Red Bull na ukalipa na M-Pesa. Check your transaction please.
Oh, I am a fool mwenye yani naanza tu kujiongelesha ati pesa, nimeamka asubuhi nikapata sina pesa, eh? Juu niliamka nikapata sina pesa over around 6000 hakuna kwa mfuko, alafu we unaanza kusema aje? Eh?
Ana huyu mi hata ulilipa na M-Pesa, ulinunua Red Bull mbili, nikakuuzia Ocean drink ukakataa, ukasema utaki hiyo.
Eh? Msichana mrembo na kumbe ni mwizi. You are a thief.
Kwenda police station ukuje na askari wakuja wanishike kama nilikuibia wewe. Kwenda huko.
Kama umependa hii video na umependa maclips zenye tumeshoot zingine zenye zimekuwa hapo chini.
Hello.
Hello, morning.
Morning.
Mi naitwa Sentava. Kwani unafunguanga duka saa ngapi?
Saa 2.
Hey, unajua kuna simu yangu hapo nilileta na nimetumana na umekataa.
Wewe ndiye nani?
Nimesema naitwa Sentava.
Eh?
Alafu nilitumana kijana kuja hapo mpe simu yangu nilileta utengeneze na nishalipa hadi deposit. Mbona unagwama na simu yangu?
Excuse me, mi siundi simu.
Unafanyanga nini juu huko ndo nilileta simu iundwe na nilileta kwako huko kwa hiyo duka.
Okay, fanya hivi.
Ehe.
Simu zikiletwa kwa duka kama ina need repair, kuna mafundi wenye husika nayo.
Si unaona ni wewe na nani ureceive?
Not me. The food is not me.
Na saa wewe unafanyanga nini juu niliambiwa nini ni wewe ndio walinipea hii namba yako akasema wewe ndio inafaa nipigie. The Samsung yangu mzima siwezi acha iende hivyo.
Ah, okay. Usinipigie kelele asubuhi.
Oh, okay basi sipigi kelele. Hebu niambie simu yangu basi nitafanya aje?
Sijui simu yako ni gani.
Ai, si unisaidie basi juu sasa mimi nimepewa hii namba yako.
Unaweza kuja kwa duka?
Nitakuja kwa duka baadaye, lakini nataka tuelewane na wewe kwanza juu sasa mimi nilipewa hii namba yako.
Sitaki ufala. Kuja kwa duka kama una haja na simu.
Cheki cheki na kuprank ni Sentava.
Oh, okay, bye.
Cheki cheki, hello. Kama unataka ku download hizi mavida, ingia pale TikTok, follow Sentava, search Sentava pale TikTok, watch hizo video ziko pale. Thanks for watching mazee, nawapenda sana. Hello, habari yako?
Mzuri.
Unaongea na Inspector Sentava.
Aha.
Nakupigia kutoka hapa Milimani CID offices.
Yes.
Do you know the serial number of the phone you are using?
The serial number.
Yeah.
Serial number. Serial number hapana.
Serial number yake ni A23483 Na J4.
Aha.
That phone iliibiwa Uhuru Park
Aha.
2017 July 16, Friday.
Raini.
Simu, the phone you are using.
Okay.
Ni simu ya wizi iliibiwa Uhuru Park.
Okay.
So we were tracking na tulikuwa tunaongoja siku ambayo hii serial number itawaka, na today ndo imewaka sasa, ndo tunaona imewaka.
Okay.
Where are you and how did you get this phone?
I purchased it at Moro Town.
Moro Town.
Yes.
Are you sure you have the receipts?
I have the receipt.
Everything?
Everything.
You know the shop that you purchased there?
The shop is for near my friend.
Because by default you are also a suspect.
Yes.
So what are your real names? Unaitwa nani majina yako kamili?
Samson Mwangi.
Samson Mwangi. Uko wapi saizi?
Nimekwambia niko Moro.
Uko Molo? Moro ya Tanzania ama ya Kenya?
Si Kenya.
Oh, ya Kenya, yes. Samson Mwangi. Yes, I want you to come to our offices right now. Yeah, na hiyo simu ambayo uko nayo nataka you do this, utoe hiyo line saa hizi. Na alafu uizime saa hizi, ununue tu kabambe uweke hiyo line to will be communicating through hiyo kabambe saa hizi saa hizi.
No, siwezi zima simu na mimi nilinunua legit.
Unajaribu kuargue na inspector, unajaribu kuargue na you are arguing with the authority.
Not sure you are the authority. Then secondly, I've not refused to go to wherever you are telling me to go to the police station. I'm not afraid because I bought it legit. I know the shop. The shop is for my friend. We opened it. So I'm not sure you are the so saying police.
My brother, unajua hiyo simu iliibua ni ya mkubwa. Hiyo simu ilikuwa ya woman rep mahali fulani, alafu unaanza kupingana saa hii.
Kwani kukuwa mkubwa sasa kwa society ni kumaanisha si wakubwa?
Okay, who are you? We ni nani?
Kwani mimi ni nani? Ndio nakuuliza, kwani huyo ni mkubwa, kwani mimi si mkubwa?
She's a woman representative. Who are you?
I'm also representative somewhere else. So you calm down. Unaniambia kama phone ililiwa, we start that.
Mi naitwa Sentava na kuprank. Ni prank, ni prank Samson bana. Na unajiamini. Guy. Mazee huyu jamaa anajiamini bana. Eh? Jamaa haogopi yani enyewe lazima kama wewe ni mwanaume lazima ukuwe na courage. Guys mazee, thanks for watching. Please, please, please subscribe, comment, share mazee. Share, share, share mazee, invite wasee wa kuja watch, wa subscribe pia. Thanks for watching. Tunawapenda sana.